Hatimaye Harmonize ameachia nyimbo yake ambayo aliwatangazia mashabiki zake ataiachia siku ya Jumapili, ambayo inafahamika kama Mwaka Wangu. Ukisikiliza vizuri ni moja kati ya audio ambayo huenda ikawa inawa inspire watu wengi sana, na kama umefuatilia habari ambazo tumekusogezea mapema, Harmonize mara nyingi amekuwa akifanya nyimbo ambazo zinakuwa ni inspiration, nyimbo kwa ajili ya vijana na vitu kama hivyo, nyimbo ambazo zinakupa nguvu wewe kijana ambaye unakuwa unapambana, nyimbo ambazo pia zinawafanya vijana wengi waendelee kukubali kile ambacho anakifanya Harmonize kwenye harakati zake za muziki, na ndio maana vijana wengi sana wanakuwa wanamsupport Harmonize. Nyimbo inaitwa Mwaka Wangu, ni moja kati ya nyimbo ambayo nimeisikiliza vizuri sana, nikawa najaribu kukompea na matukio ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, matukio ambayo yamekuwa yakisambaa kwenye mitandao ya kijamii ya msanii wa kutokea lebo ya Wcb kwamba huenda akawa naye amejiondoa kwenye lebo hiyo ya Wcb. Sasa nimeisikiliza vizuri nikawa najiuliza maswali, kwa nini Harmonize ameamua kuiachia hii nyimbo, na tunafahamu kwamba ana nyimbo nyingi sana za kuweza kuziachia, lakini ameichagua hii ya Mwaka Wangu ambayo ukisikiliza mashairi ya mule anakwambia wewe kwamba huu ni mwaka wako, hata kama kuna vitu ambavyo huenda vikawa vinakufanya usiende mbele, basi ukipambana unaweza ukafika mbele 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 zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kutokata tamaa, na nikukumbushe tu kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize hawa ni watu ambao walikuwa washikaji sana kipindi ambacho wako kwenye lebo ya Wcb wakiwa pamoja wanafanya kazi. Walikuwa ni washikaji, na ndio maana hata walikuwa wanaweza wakapigiana simu, wakapiga story na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo walikuwa na ukaribu huo. Na mimi ninaweza nikapata mawazo mawili matatu nikasema kwamba huenda hii nyimbo bwana Harmonize kaitoa mahususi kabisa kwa ajili ya kumuinspire kijana mwenzake. Na kama unakumbuka kauli ya Harmonize mara nyingi anasema kwamba vijana inabidi tupambane, lakini pia tushikane mikono na vitu kama hivyo, na ndio maana akafungua lebo ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide ambayo inafanya vizuri sana, na ukiangalia pia kwenye lebo yake asilimia kubwa ni vijana ambao amewaajiri. Hata ukiangalia mameneja ambao wanawasimamia hao wasanii kama kina Angela, kina Ibra, Kili, Chidi, hao wote ni vijana. Hakuna mtu ambaye ana umri mkubwa sana wa kusema kwamba amewapita wenzake. Kwa hiyo ni kama anampa nguvu kijana mwenzake, huu ni mwaka wako bana, pambana, Mungu kama amekupangia jema basi utafika mbali, hakuna mtu ambaye atakukatisha. Na hii inaendana na kile ambacho alikiandika Mwijaku. Mwijaku aliandika maneno mazito sana kuhusiana na kile ambacho huenda anafanyiwa Rayvanny kwenye masuala ambayo sisi tunayaita masuala ya mikataba huko ya chini ya carpet zaidi, ambayo yamekuwa yakiendelea kwa sasa kwenye lebo nzima ya Wcb, ambapo huenda hawajaamua tu kuweka wazi hiki ambacho kimekuwa ni kikubwa zaidi, lakini Mwijaku anakuambia kwamba Rayvanny basi kwa hapa ambapo umefikia, na wewe zungumza, watu wafahamu kile ambacho kinaendelea. Unajua hakuna siri hapa duniani, unaweza ukaficha sana, lakini mwisho wa siku itafikia hatua kila mmoja atafahamu. Kama we ni mbaya basi watu watafahamu, lakini pia kama we ni mzuri watu watafahamu pia. Kwa hiyo ndio maana nikasema hakuna siri hapa duniani. Mwaka Wangu ya Harmonize inaweza ikawa ni nyimbo ambayo itapigwa sana na mabodaboda, watu ambao wanafanya kazi ngumu juani, watu ambao wanatembea huku na kule, watu ambao wanapambana, wanabeba mizigo, watu ambao kiukweli wanatoka jasho ili kupata angalau $1 ili kuendeleza maisha yao. Nafikiri wataisikiliza sana kwa sababu nao pia inabidi waamini kwamba huu ni mwaka wao, sio Januari. Unajua watu wengi wanaizungumzia sana Januari, wanasahau kwamba bado tuna miezi mingine 11 ambayo inabidi tupambane hapo katikati ili tumalize huo mwaka. Kwa hiyo Harmonize ameweza kuchukua mwaka mzima hajazungumzia Januari, kwa sababu wengi wamekuwa wakizungumzia Januari na kusema kwamba Januari ni mwezi mgumu sana. Sasa hizi kila mmoja anasema Januari ni mwezi mgumu sana. Sasa vipi ikiingia Februari afu bado mambo yakawa ni magumu? Basi elewa kabisa kwamba inapaswa kuwa mwaka wako. Imeweza kupata views wengi ndani ya muda mfupi sana kwa sababu ni muda kidogo pia Harmonize hajaachia project yake yeye kama yeye, lakini maswali yamekuwa ni kama yale yale kwa sababu Harmonize amekuwa akitoa nyimbo yeye zaidi kuliko wasanii wake, na hiyo pia watu wanasema ndio sababu ya Country Boy kuondoka kwenye lebo ya Konde Gang kutokana na hiko ambacho yeye alikuwa anakifanya, kwamba anajipa support kubwa sana yeye, anashindwa kuachia gepu wasanii wake waweze kufanya vizuri. Lakini nafikiri ni kwa sababu naye pia ana chachu ya kufanikiwa zaidi, lakini alichokifanya ni kuwashika mikono vijana ambao wanafanya vizuri ili waendelee kufika mbali, na yeye pia anatamani kufika mbali mbele mbele kabisa, kama ambavyo kila siku tunakwambia, na ndio kitu pekee ambacho anakifanya katika kazi yake ya muziki, na ndio kitu pekee ambacho amekuwa akiendelea kukipambania. Kikubwa ni kwamba mwaka wa Harmonize ndio huu, na wewe pia unaweza ukasema sasa huu ni mwaka wangu, kwa kuenda kwenye YouTube channel ya kwake, kwa kumsupport, kwa kuitizama hiyo video, hiyo audio ambayo ameweza kuiachia. Nafikiri ataachia pia video na hisi video itakuwa zaidi ya Kariakoo sehemu fulani hivi maeneo, lakini Kariakoo kwa sasa nafikiri sio eneo zuri kwa sababu tayari pameshavunjwa na vitu kama hivyo, hakuna population kama ile. Kwa hiyo nafikiri atatafuta sehemu nyingine ambayo itakuwa inaonyesha mishemishe za hapa na pale za watu ambao wanajitafuta, wanatafuta mwaka wao ili kufikia malengo yao. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umelala, amka ili uendelee kuchapa kazi, kupambana, kufika mbele. Mwaka ndio huu, ndio kwanza kabisa tuko Januari, tunamalizia malizia ili twende Februari, lakini bado tuna miezi mingi sana hapo katikati ya kupambana. Ups and down zitakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo kwa Harmonize kuachia ngoma kama hii itaendelea kukupa nguvu wewe ambaye unamfuatilia, lakini pia nguvu wewe ambaye unapambana kila siku. Endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.